Mtazamaji wa Master TZ, kama ulikuwa bado huja subscribe, basi unaweza ukabonyeza alama nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe, ndipo utakuwa kwanza kupata taarifa kutoka Master TZ. Na hii ni picha ya huu mtoto anayetoka Kigoma ambaye analea familia lakini pia analipa kodi kwa kuuza ndizi yenye mtaji wa shilingi 20,000. Lakini baada ya Makonda kufika mkoa wa Kigoma, huyu mtoto alichukua maiki ya Mheshimiwa Makonda na akaongea ya moyoni, ambapo ni video ambayo imehuzunisha watu wengi, hasa wananchi wameguswa sana kupitia maneno ya huyu mtoto. Baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuiona hiyo video ambayo aliongea huyo mtoto maneno magumu na maneno mazito kuhusiana na ugumu wa maisha, kuhusiana na hiyo familia ama mama yake pamoja na ulipaji wa kodi, akamwagiza Mheshimiwa Makonda kwamba akafike nyumbani kwa huyo mtoto, ambapo maneno mazuri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyasema kwa ajili ya hiyo familia, aliyoahidi kwamba atawajengea nyumba nzuri ambayo itawabadilisha maisha. Na Mheshimiwa Makonda hakusita, alifika maeneo hayo, alienda kuona hali halisi inayoendelea kuhusiana na hiyo familia. Ndipo wananchi wengi baada ya kuona hiyo video ya Mheshimiwa Makonda kufika nyumbani kwa huyo kijana, watu wengi walihuzunishwa sana na maneno ya mama, lakini pia walilizwa sana na kilio cha mama pamoja na mtoto, kulingana na kwamba hali halisi ilikuwa kweli inasikitisha. Mtoto wa miaka 10 hajaenda shule, lakini analea familia, analipa kodi kwa mtaji wa shilingi 20,000 ambapo anauza ndizi. Imagine ingekuwa ni wewe unafanya hivyo, ama ingekuwa huyo ni mtoto ambaye anafanya hiyo kazi, mtoto ambaye hajaenda shule lakini anaweza kumuuguza mama yake ambaye yupo hospitali, ana ugonjwa wa kuvimba. Wewe kama mtazamaji wa Master TZ ungefanyaje? Lakini Watanzania wameguswa kupitia hii video. Unakuta sasa watu wameandika maneno yenye huzuni sana, na leo hii nitakupitishia kwa haraka sana baadhi ya watu walivyoandika maneno yenye huzuni nyingi kupitia peji tofauti tofauti yenye hiyo video ya huyo mtoto. Mmoja anaitwa Joseph Kifisha. Huyu anasema Mungu awabariki sana, ila hapo serikali mtaona maisha ya Mtanzania hayo, maisha ya Mtanzania yapo hivyo. Na ukiangalia bei ya chakula, sukari ipo juu kweli. Hebu angalieni wananchi wenu, maisha yetu jamani. Mheshimiwa Makonda 2020, 2030 hatupigi kura, wewe kakae Ikulu. CCM hoye. Hawa wanaoandamana wanatamani madaraka, lakini hawawezi kufanya hivi, maana vitu hivi vinafanywa na watu wenye hofu ya Mungu. Makonda, Magufuli alifanya, ila wewe unapitiliza na unatumia akili nyingi mno na utafika mbali sana. Du, ila nikiangalia kesho naona kama kuna watu wanapata shida sana na hiki ukifanyacho. Lakini mwingine anaitwa Jedida anasema Magufuli, the custodian of touching the lives of the voiceless, God had given him to us, Tanzania. God, we thank you for the eyes of seeing this family grow to your name. Ni kwamba watu wanajaribu kuongea kwamba asante kwa kusikia vilio vya wanyonge. Asante sana. Ni kwamba lakini mwingine akaja akasema ni mmoja mmoja sana mwenye moyo wa aina hii brother. Ungeweza kujikweza ukayatupilia hapo hapo uwanjani, lakini brother ukaona inafaa zaidi ufike hadi nyumbani. Hello, Mungu akuhifadhi sana, pamoja na mwenyekiti wa chama wa taifa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mwenyekiti wa chama cha taifa. Lakini kuna comment nyingine anasema da, nimeshindwa kujizuia, nimejikuta machozi yanamwagika, lakini kusema jemedari wetu Makonda, hakika wewe na Mama Samia Suluhu Hassan Mungu anawaona, kwa maana kwa mama kulia hivi, Mungu awabariki sana.
Haya mambo yote yanatendeka. Unavyomwona Makonda anafanya yote haya, jua kwamba kuna nguvu, na hiyo nguvu inatoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa chama na huyu ni katibu mwenezi wa chama cha CCM. Lakini mwingine anasema Paul Makonda, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi unayofanya kwa chama. Pia Mungu ambariki mama yetu Rais wetu Samia kwa kukuchagua wewe kusimamia chama. Mungu ibariki hiyo familia iliyopitia changamoto kupitia Alhaji. Familia imebarikiwa wote waandishi wa habari kwa kueneza video ya picha. Mungu awabariki, kazi yenu ni kubwa, ni kubwa sana. Pia mwingine anasema Rais Samia, Mungu akupe maisha marefu kwa moyo wa upendo kumchagua Makonda kusaidia wanyonge. Makonda, Mungu akubariki sana. Lakini mwingine anasema Mungu ambariki Makonda na Rais Samia Suluhu Hassan. Tuko Oman, tunafuatilia sisi wa Oman, tunapenda kazi nzuri mnayofanya. Asante sana. Basi wewe kama mtazamaji wa Master TZ pia unaweza ukaacha comment yako ambayo inaweza ikawasaidia watu hata kwa baadaye. Lakini kama ulikuja subscribe, na ukumbusha kusubscribe kupitia hii video ya huyu mtoto ambaye amesaidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini usisahau kuacha subscribe yako hapo, ulike pia na kushare hii video yafikie watu wengine. Asante.